Huyu hapa amesema kwamba Yeye ndo akatuleta.
Yaani sikiza nikwambie. Kaka, sina mahusiano naye, sina mahusiano. Wewe umetumwa. Kwa hiyo mganga wako ndo kakwambia dhambi yangu mimi, si ndio? Sikiza nikwambie kaka, mimi naomba tu muende. Yaani nendeni, nendeni kabisa, nendeni, sitaki kuongea na mtu yoyote. Kama unataka kuongea na mimi kweli, baki tuongee, lakini siwezi kuongea na huyu. Si unaelewa vizuri? Kwa hiyo nendeni tu. Alafu nimeongea kiustaarabu sana. Nendeni jamani, nendeni, nendeni.
Tulikuwa tunataka tuzungumze tu.
Siwezi nikaongea.
Yeye ataenda basi.
Yaani siwezi nikaongea naye. Siwezi nikaongea naye. Kwa hiyo fanyeni tu muende.
Nikwambia mimi, huwezi kuongea chochote mimi nikiwepo.
Sasa wewe nani, hebu nendeni bana. Fanya kwenda naye. Kwa elimu. Yaani sitaki kuongea naye kabisa. Kwa hiyo fanyeni tu muende. Kama unataka kuongea na mimi ongea na mimi, lakini kama nao siwezi kaongea naye. Ulimwambia nini bwana na yeye kutoka hebu sikiza.
Naam mtazamaji bwana, leo tumefunga safari, lengo ikiwa ni kukutana na bwana Brighton Chimwaga kwa ajili ya kuzungumza naye mawili matatu kuhusiana na issue ambayo imehappen. Kitu ambacho kimetuleta huku leo ni kuhakikisha kwamba tunapata nafasi au tunapata fursa ya kuzungumza na yule binti ambaye anakwenda kwa jina la Mariamu ambaye alikuwaga naye katika mahusiano, binti ambaye kwa mujibu wa Brighton mwenyewe Chimwaga alisema kwamba sababu ya yeye kuachana naye ni kwamba ile maiti ilikuja usiku na ikamshambulia binti ambaye alikuwa anaishi naye kwa kipindi hicho, yani alipigwa makofi yule binti ambaye anakwenda kwa jina la Mariamu. So leo tuko hapa kwa ajili ya kuzungumza na Brighton atupeleke nyumbani kwa kina Mariam ili tuweze kuzungumza naye, atuelezee experience yake, mahusiano yao yalikuwaje na mwisho wa siku ikasababisha yalivyotokea hayo mambo ya yeye Mariamu kupigwa makofi ilikuwaje na alipokeaje na situation jinsi ilivyo kwa ujumla. So leo tunamfuata Brighton kwa ajili ya kuzungumza naye, atupeleke pia kwa binti ambaye Mariamu ambaye alikuwa ni mwanamke ambaye alikuwa naye katika mahusiano. So hilo ndo lengo ambalo limetuleta leo huku. Tumefunga safari kwa ajili ya kufanikisha swala hilo, na kwa bahati nzuri tumeshafika. Bwana Brighton mwenyewe yuko hapa, kwa hiyo tunataka tuzungumze naye pia. Bwana Brighton mwenyewe naona hayuko mbali, nataka tuzungumze naye hapa dakika 0. Oya Brighton.
Oh, inakuwaje?
Bwana fresh mwanangu. Da. Bwana mishe vipi mwanangu?
Poa kama kaa chief.
Gudi gudi.
Full
Bwana tumekutimbia mwanangu, tuende kwa binti yule Mariamu ili tuweze kuzungumza naye. Kwanza hali yako inaendeleaje sasa hivi?
Kama kawa na kama kawa bwana.
Sogee kwa hapa kidogo.
Mshukuru Mwenyezi Mungu unaendelea vizuri. Mungu anazidi kubless. Lakini kuna vitu fulani hapo juzi vilinitokea hivi sijaelewa elewa.
Sawa sawa. Sawa sawa. Hebu tuenzetu kwanza kwa bibie kwanza Mariamu. Tuzungumze naye mawili matatu. Atuelezee bwana. Lakini mishe nyingine zinaenda kama kawaida.
Ndio. Kama kawa bwana, lakini da kuna vitu fulani hivi juzi juzi hapo vimeanza kujirudia. Lakini sielewi kwa nini.
Ndio.
Taongea mimi na wewe afu utajua tunafanyaje, lakini kuna vitu fulani vimeanza kama kujirudia hivi.
Ndio, ndio. Sawa sawa.
Ndio.
Sawa sawa. Vipi bwana Mariamu, bibie Mariamu vipi, una mazungumzo naye hivi karibuni, umezungumza naye labda?
Mariamu kweli hataki kabisa kuongea na mimi. Hataki mawasiliano yote na mimi.
Ah.
Yaani hataki chochote. Yaani hapa sijui itakuwaje. Lakini twende chochote kitachokuwa sawa.
Sawa sawa. Haya bwana, naam mtazamaji, kama unavyoona hii ndio safari ya kuelekea kwa bibie nyumbani kwa kina Mariamu mwenyewe kwa ajili ya kuzungumza naye. Kwa upande wake naye pia atuelezee jinsi situation ilivyo. Niambie mwanangu, ndio tumekaribia huko bado.
Tushafika hapa, tushafika. Naona watu tumefika wakati mzuri. Watu wanakula kula hapo. Naona wakulima bwana, mguu wenu mzuri.
Sawa sawa. Au sio?
Sasa watu wanakula kula hapo.
Kwa hiyo ndo hapa au sio?
Da, tushafika hapa. Naona yupo. Tushafika.
Bwana muite bwana.
Odi odi. Mariam. Mariam. Shafika, naona kimya, lakini naona yupo, viatu vyake nimeviona.
Gonga tu kama vipi, tugonge tu.
Odi. Huyu anatoka. Yupo eh?
Naam mtazamaji, kama unavyoona bwana, ndo tunamsikilizia Mariam mwenyewe aje tuweze kuzungumza naye. Huyo.
Ndio huyo hapa Mariam mwenyewe.
Habari za saizi dada?
Salama.
Tumeletwa hapa bwana na mpenzi wako.
Mpenzi wangu nani?
Si huyo hapa Brighton.
Wewe mimi mpenzi wako? Eh? Mimi mpenzi wako? Kuanzia lini? Samahani kaka. Sidhani kama tunajuana. Naomba mchukue mtu wako mwende.
Huyu hapa yeye ametuleta.
Yaani hakuna cha kuleta wala kufanya. Yaani naomba tu mchukue mtu wako kaka nenda.
Mariam yeye ndio huyo.
Yaani kiustaarabu sana.
Lengo ni kwamba sawa, sawa.
Yaani kiustaarabu sana. Mimi sitaki kuongea mtu yote hapa. Yaani sitaki.
Ametuleta ili tuzungumzie mahusiano yenu yalivyokuwa hapo zamani.
Na nani? Mimi kwanza sidhani kama wewe mimi unanijua.
Huyo ndo Mariam.
Huyu ndo Mariam. Si ndio alikuwa mpenzi wako?
Eh, ndio ndo Mariam. Story nzima ndo.
Kaka, kama unataka kuongea na mimi, naomba tuongee na mimi. Siwezi nikaongea mimi na huyu. Kama uwezi baba, kusanya mzoga yako, nendeni.
Sasa atakuwaje mzoga kati alikuwa mpenzi?
Ehe. Mimi nadhani nimemaliza. Naingia baba.
Sasa kwani kuna nini kibaya kimetokea?
Hebu namba, hakuna chochote kwanza mimi simfahamu, hakuna chochote kile. Hakuna chochote, sitaki kuongea naye, kwani lazima sitaki kuongea naye. Simjui jamani, simjui.
Huyu hapa amesema kwamba yeye mpenzi wako.
Yaani sikiza nikwambie.
Ndio maana yeye ndo akatuleta.
Eh, kaka, sina mahusiano naye, sina mahusiano. Wewe umetumwa. Kwa hiyo mganga wako ndo kakwambia dhambi yangu mimi, si ndio? Sikiza nikwambie kaka, mimi naomba tu muende. Yaani nendeni, nendeni kabisa, nendeni, sitaki kuongea na mtu yoyote. Kama unataka kuongea na mimi kweli, baki tuongee, lakini siwezi kuongea na huyu. Si unaelewa vizuri? Kwa hiyo nendeni tu. Alafu nimeongea kiustaarabu sana. Nendeni jamani, nendeni, nendeni.
Sisi tulikuwa tunataka tuzungumze tu.
Siwezi nikaongea, yaani siwezi nikaongea naye.
Na wewe, yeye ataenda basi.
Siwezi nikaongea naye. Kwa hiyo fanyeni tu muende.
Kama nilikwambia mimi, huwezi kuongea chochote mimi nikiwepo.
Sasa wewe nani, hebu nendeni bana, fanya kwenda kwenda naye. Kwa elimu. Hebu nendeni kwanza.
Dada,
Hebu toka, mchawi mkubwa wewe. Magana vijoe vyake vile. Mimi siwezi nikakaa na kuongea na mtu kama wewe.
Sema sasa sisi tulikuwa tunataka tuzungumze na wewe.
Kaka nisikize nikwambie kwanza, sijui unaelewa vizuri hapo nilipo tayari ushanarejea siku.
Kesha ondoka. Ah, yeye ushamfukuza ameshaondoka.
Na yeye tu naomba ufanye uende. Sitaki kuongea na mtu yoyote, sitaki kuongea na mtu yoyote, na ndani hivyo.
Ah, dada sasa. Samahani kidogo. Sisi ndio tulikuwa tuzungumze na wewe. Sema tulikuwa hatujui nyumbani kwenu ndo tukamwomba yeye atuelekeze. Lengo letu si kuzungumza na wewe. Yeye keshaondoka tunaweza tukazungumza maneno mawili matatu. Au ingekuwa vizuri sogea huko. Oa kameramani sogea vitu vitatu. Njoo kwa huko. Maneno mawili tu, hatupotezi muda sana. Naam mtazamaji, bwana leo tuko hapa na aliyekuwa mpenzi wa bwana Brighton Chimwaga ambaye anafahamika kwa jina la Mariam, lakini naye pia atajitambulisha vizuri kiundani zaidi ili tuweze kumfahamu na pia vile vile ataelezea changamoto ambazo amezipitia kipindi alivyokuwa na mahusiano na bwana Brighton. Mambo vipi?
Poa.
Hebu jitambulishe ili wakufahamu vizuri na tuambie
Naitwa Mariam Mohamed, ni mkazi wa Bagamoyo, najishughulisha na jasiriamali tu mdogo mdogo, sabuni, vitumbua, maandazi kama hivyo.
Dada Mariam, hebu tuelezee kwanza kabisa mahusiano yako wewe kwa mara ya kwanza kabisa kumuona Brighton ilikuwa wapi? Hali ilikuwaje kuwaje mpaka mlianzia wapi yani mpaka mwisho wa siku mkawa wapenzi?
Nakumbuka kuna siku nilipata safari nikaenda Dar es Salaam mara moja. Sijui naona vizuri. Kwenda huko nikakutana na kaka. Tumekutana tu, tumeongea like a friend, marafiki, tumeenda ushikaji, kubadilishana namba. Mwisho wa siku ndio hivyo, mazoea mazoea, tukajikuta tumeingia kwenye mahusiano. Hivyo.
Sawa sawa. Na ni kipi hasa kilikuvutia kwa ndugu yetu bwana Brighton? Kipi hasa kilikuvutia ukaona kwamba huyu ni mtu sahihi kuwa naye katika mahusiano?
Jinsi tu alivyo, sijui naona vizuri, ni mtanashati kusema kweli, mkarimu, mpole, mcheshi, kwa vile vitu nikasema ngoja kwanza nijaribu. Nikaingia, mwisho wa siku nikaingia mazima.
Sasa kitu ambacho kimetuleta leo ni kuhusiana na vitu ambavyo vimesababisha wewe na bwana Brighton mkaachana. Tulikuwa tunataka tufahamu sana sana ni katika mahusiano yenu ni kipi ambacho ulishaanza kuona kama vile hakiko sawa kuhusiana na yeye na mwisho wa siku yakatokea mazito, mwisho wa siku ukaamua kuachana naye. Kipi ambacho ulianza kuona kwamba dalili au ishara fulani hivi ambazo zinaonyesha kuna vitu haviko sawa katika maisha yako?
Mara kwanza umenichekesha. Baba yule bwana alitaka tukakae wote. Mimi nikasema kwa kuwa sina mtu alafu mtu wangu ni yeye tu na anataka kuanzisha maisha na mimi, na nikaona na malengo na mimi, kwa sababu yani ukimwangalia unasema mtu ndio huyu bwana. Mimi nikakubali, tukaenda tukakaa, tumekaa. Kuna muda nikasimuelewi. Tunalala, mtu mara onge peke yake, mara sijui niache, mara sijui, yani unajua ile mauza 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 uza asieleka eleka hapa na pale. Mimi nikajiuliza huyu vipi? Sijui unaelewa vizuri. Mwisho wa siku unajua sisi tena Waswahili, kama mimi ni Mswahili hatari. Nikaanza kuhisi tena kuna namna gani vipi anafanya fanya. Si unajua tena sio kila mtu mwenye utajiri basi utajiri wake anapatikana kihalali. Nikahisi hivyo. Tumeenda sasa nikaona anazidi afu nikaona sielewi. Kuna siku bana usiku ndo nilichezea makofi mpaka nikaona hii dunia yote sijui hata ninafanyaje.
Makofi kabisa.
Makofi kabisa ninavyokuambia, makofi kabisa, makofi makofi kabisa. Yaani na bahati tu yani niko na mialama mpaka tunauliza kwani shosti vipi? Nikamwambia ndio hivyo. Sio unaelewa vizuri. Sasa nikaelewa sielewi. Kwa nini napitia vitu kama hivi? Alafu sielewi elewi. Hebu kwanza nikae chini na mwenzangu nimuulize. Kumuuliza sasa ndo akaanza kuniambia. Sijui unaelewa vizuri. Kanielezea mwanzo mpaka mwisho. Alionipa yalinishiba. Nikamwambia baba, kwa staili hii mimi siwezi.
Ndio chanzo cha kuachana.
Ulishindwa kuvumilia. Mlikuwa tayari mmeshaishi kwa muda gani?
Muda karibia mwaka na nusu.
Katika kufunga ndoa, labda kuwa na familia, watoto?
Hapana, kwa kweli.
Mlikuwa mnaishi tu kama mtu na mpenzi wake.
Mtu na mpenzi wake, ila swala la ndoa tulikuwa mbioni, lakini kwa yale mauzauza bora hata nikae nyumbani kwetu nizeekee nyumbani.
Kwa hiyo ndani ya mwaka mzima wewe na nusu kulikuwa tu kuna vioja vidogo vidogo hivi vya kupiga kelele usiku na nini, lakini mwisho wa siku baada ya muda wote huo ndio ukaja kuchezea makofi usiku.
E, wala maana utakuta unalala na mtu anaamka tu anaanza kupiga makelele. Sasa baba vipi? Mimi nikajua kwanza, mara kwanza nikajua labda pengine na mashetani. Sasa mashetani gani kila siku anapandisha usiku, asipandishe mchana, asipandishe asubuhi, mpaka kila siku mpaka ifike usiku. Sijaelewa vizuri vitu kama hivyo.
Labda kabla ya kuwa na wewe alishawahi kuwa na mtu mwingine, labda alikuelezea au ilikuwa?
Ndio hilo sekeseke lake. Sijaelewa vizuri. Alikuwa anafanya kazi sijui wapi kulinda maiti, anahitaji huko huko. Maiti gani sijui imekuja mdada mzuri, sijui damu inachemka bado na vitu vingine vinachekesha. Akamwingilia mdada wa watu. Sielewa vizuri, yani ndio kosa alilolifanya na ndio linalomsumbua mpaka kesho. Kwa sababu yule anamtokea tokea kila mara, kwa sababu yeye ndo kaanzisha hayo mambo. Kwa hiyo muda wote anajisikia sikia tu anamfuatafuata. Ndio sababisha mpaka hivyo.
Kwa hii issue, kwa jinsi alivyokusimulia, unahisi kwamba kitu ambacho kimekufanya wewe mpaka ukaamua kuachana naye ni makofi au ni issue ya yeye kutembea na maiti, kuona kwamba huyu sio mtu ambaye ana akili sawa sawa, au labda ni mtu ambaye labda ana roho ngumu?
Yaani hata kama ungekuwa ni wewe, sidhani kama unge swali ungelipokea yani kirahisi hivyo. Sio vizuri kakangu. Kufanya yani kushiriki tendo na maiti unatakiwa una roho mbaya na uwe una roho ngumu. Yaani kwanza alivyonihadisia unajua sijaamini kwa mkaka kama yule huwezi ukamdhania. Mi binafsi hata kama nikawaje siwezi nikafanya kitu kama hicho. Kwa hiyo yani nikahisi huyu utakuwa na mambo ya ushirikina shirikina, kwa sababu kwa mtu mwenye akili zake timamu hawezi kufanya kama alivyofanya yeye. Sijui unaona vizuri kakangu. Kwa hiyo ni hivyo.
Sasa ulivyoachana naye, labda yeye akulalamika sana au akukusumbua sana kwamba anatamani mrudiane, au ilikuwaje baada, yani yeye alilipokeaje swala zima la wewe kumwacha?
Naomba nikuulize swali. Wewe umekaa na mwanamke wako zaidi ya mwaka na una mpango wa kukaa kuoa kuana naye, si ndio, kujenga familia. Siku kwamba mwachana utajisikiaje? Ndivyo alivyokuwa anajisikia yeye. Kwa sababu ilikuwa yani alitegemea akishaniambia itakuwa kama kawaida. Si unaona vizuri, lakini matokeo yake ika ndivyo sivyo. Mimi nikashindwa kuendelea naye. Kwa hiyo ilimshtua, ikamsumbua na ikamtesa sana. Kwa sababu pale anateswa na mambo mawili tena. Masuala yake na ili swala kwake ni jipya. Kwa hiyo ni hivyo.
Sasa hebu tuelezee kidogo kwamba kwa vitu ambavyo vimetokea ni vitu vizito sana. Mtu yoyote kweli, mwanamke yoyote yule anaweza asivumilie. Sasa kwa wewe kumwacha, alitumia kigezo gani labda kukubembeleza? Ili tuone alijaribu njia ipi ili kukubembeleza wewe mrudiane?
Ah, wanaume wenyewe mnajijua bana. Mara leo utakuja na hiki, utataka kulia dunia nzima ijue kama mtu fulani anaomba msamaha, sijui utataka ufanyaje, utataka kujitangaza kwa watu mara hivyo. Sio la vizuri. Ndio hivyo makakangu.
Je, marafiki zako kwanza walilichukuliaje ile swala kwamba mpenzi wako wewe amefanya mapenzi na maiti huko zamani na sasa hivi amekutana na mambo mazito?
Walijua mshirikina kwanza. Wapo waliosema mshirikina, wapo waliosema matatizo ya akili, wapo waliosema ule kaka yani kila mtu anajua kilitokea tatizo anaongea kwake, ndivyo ilivyotokea kwake. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi kuna aibu, fedhea, afu unaona kama yani sijui naonaje hivi. Sijui naona vizuri. Ndio hivyo.
Je, kuhusiana na familia pia, maana umetuambia kwamba umekaa naye zaidi ya mwaka na nusu. Je, familia imelichukuliaje swala la wewe kurudi nyumbani? Uliwaelezea kwamba huyu bwana nilikuwa naye alikuwa hivi na hivi au ilikuwaje? Uliwaambia vipi familia?
Sijaacha hata kimoja. Yaani sijaacha hata kimoja. Kwa sababu katika familia yangu baba sina. Kashatangulia kwa meza yake. Nibaki tu na mama, dada zangu, yani ndo ndugu zangu, ndo marafiki zangu, ndo mashoga zangu. Kwa hiyo yani sijaona hata jambo kumwambia bana imetokea hivi na hivi na hivi. Kwanza wenyewe walishukuru Mungu, walishangaa wakashtuka, wakacheka, mwisho wa siku akashukuru Mungu, bora ulivyojitoa mapema. Hatujui mtu yuko vipi yani. Pengine kakwambia hivyo kakwambia tu kwa kuridhisha, ila yapo mambo anafanya nyuma ya panzia. Sio unaona vizuri. Kwa hiyo ni hivyo, sikuficha hata kimoja. Niliwaelezea kila kitu.
Naam. Na mpaka sasa hivi labda umeingia katika mahusiano mengine labda?
Namshukuru Mwenyezi Mungu na karibia tu mambo yanakuwa yawa. Nitakuletea naye kadi ndugu wangu. Na nitakuletea kadi kama utakuwepo. Ni hivyo.
Na huyu mpenzi mpya, je, Kutokana na mahusiano ambayo yamepita, ni kipi ambacho umejifunza ili uepukane nacho asije akajirudia yale yale ukaja kupigwa makofi au katokea kingine kibaya zaidi? Kipi umejifunza kwa huyu mpenzi mpya, labda kumuuliza background yake au umejifunza kipi? Ni kipi umefanya ili kuhakikisha kwamba unakuwa na mtu sahihi?
Yaani kwanza sijakurupuka kama nilivyokurupuka mara ya kwanza. Sijui unaona vizuri kakaangu, maana naweza nikasema mara ya kwanza hata mwenyewe pia niliataa kwa sababu nilikurupuka tu, nakutana na mtu from nowhere, mnaongea kidogo kashakwambia hivi sijui na nini, mwisho wa siku hivyo. Huyo naye kajitahidi kusota sota, sijui unaona vizuri. Amenifuata, nikamsikiliza, lakini sikumkubalia mapema haraka kama nilivyofanya kwa mara ya kwanza. Tumekaa tumeongea, nimejua ni vitu vingi sana kumhusu yeye pamoja na familia yake, naye kajua vitu vingi. Mwisho wa siku ndio hivyo, akakubali, nikamkubali, maisha yanaendelea.
Kwa tukirudi kwa bwanako wa mwanzo, ukiachana na issue nzima ya kupigwa makofi, kuna kioja gani ambacho kingine kilikukuta ambacho huwezi ukasahau?
Kingine zaidi ya makofi ndio kipo. Kuna siku tulikuwa tumelala, ushaona, akaamka akapiga makelele. Sasa mimi nikashuka, mbona vipi? Ile kushtuka sio ndo akahisi yani sio ndo mtu ndo mimi, yani sio ndo sura yake ikaja kwangu mimi. Alinishika na kwamba kasema hapa nakufa. Alinishika, hiyo nikamata. Alinishika nikasema jamani hapa nakufa. Sasa mimi nikajiuliza huyu ana matatizo gani? Ni matatizo ya akili au ndo yani kitu kama hicho. Kusema kweli siku sitakuja kusahau, maana nilihisi kama ndo naenda mbinguni tena, sijui ndo mbinguni, sijui ndo motoni, hata sielewi.
Alijielezeaje? Labda ulimuuliza kwamba imekuwaje umenikaba sana usiku na vitu.
Yani ndo baadaye sasa, baada ya kufika makofi, maana alivyoniachapa baadaye ananiambia vipi, anambia ah, hamna kitu, yani hivyo. Baadaye kuja kunisimulia ndo akaja kuniambia yani ile issue nilikuwa nakuhadisia kuhusiana na yule dada nilihisi ni wewe, kwa hiyo kama alikuwa na mimi ndo yeye.
Kwa vitu vyote ambavyo umepitia, labda una ushauri gani labda kwa vijana wengine ambao wanakuwa na tamaa kama hizi, mwisho wa siku wanajikuta wanataka kufanya mapenzi na mpaka na marehemu na vitu vingine kama hivyo?
Yani mimi cha kuwashauri tu, mambo yale unajua yapo eh. Kukaa tu chini kumwomba Mungu akutafutie mtu sahihi, mpate mtu sahihi, mkutane, mjuane, na sio mkurupuke, mjuane, mpelekane kwa wazazi, taratibu zingine zifuatwe. Tamaa mbaya, hata 20% alimbaga, unaweza kuwa na tamaa mwisho wa siku zikaja kutokea pwani kama hao.
Wasichana wenzio nao pia wajitahadharishe na kipi au wajiandae vipi ili mradi wapate mtu sahihi na sio kuingia katika mahusiano na watu kama hawa, mwisho wa siku akakuta kama wewe leo.
Tuache, wanasemaga tuache nini? Sijui nitumie lugha gani, sijui niseme, sijui kujirahisisha mapema, sijui kukurupukia mambo, kwa sababu of course mimi nilikurupuka, sijui unaona vizuri, sikumjua vizuri, sikujua background yake ilikuwa inaulizia yani hivyo. Unajua kuna mtu mwingine kama nilichokifanya mimi, kaka uko hivi jamani, uko jamani, nikitembea hapa nikienda kutoa marafiki zangu sijui, yani hivyo. Kuna cha shauri. Akija kufuatwa na yawe mkaka, awe mbaba, awe nani, yani ni mambo yanaenda kidogo kidogo tu. Asiingie moja kwa moja na kumwamini ile jamani nampa hivyo. Hapana, kwa kweli. Mjuane, mwisho wa siku mje kufuata taratibu, mambo mengine asije kuwakuta.